Wapendwa wanahabari, madekano mliopo, mapadre, watawa wa kike na kiume kama wapo, waumini wote na watu wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuchukua nafasi hii kwa furaha kubwa na heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika mkutano huu mfupi sana. Mtakumbuka kwamba Pugu Marathon imefanyika kwa misimu miwili, yani mwaka 2023 na 2024, na mwaka huu wa 2025 itakuwa ni msimu wa tatu. Katika kuelekea msimu huu wa tatu, napenda kuwataarifu mambo yafuatayo. Pugu Marathon mwaka huu itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2025 katika viwanja vya Hija Pugu kuanzia saa 12 asubuhi. Tunapenda kuwatangazia wananchi wote na washiriki wote kuwa kutakuwa na huduma za afya na zitatolewa bure. Hivyo tunaomba watu wajitokeze kupima afya zao. Pia tunawatangazia wote wenye mapenzi mema kuja kufanya matendo ya huruma kwa kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wenye uhitaji wa damu. Mbio za msimu huu zitakuwa za umbali kama ifuatavyo. Kwanza, zitakuwepo za kilomita 2.5, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Malengo ya Pugu Marathon msimu huu wa tatu mwaka 2025 ni kama ifuatavyo. Kwanza, ni kwa ajili ya kuendeleza kituo cha Hija Pugu. Pili, kuendeleza shule ya sekondari ya Pugu kwa kuboresha maktaba na nyumba aliyoishi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya kwanza. Tatu, kufanya matendo ya huruma katika hospitali zetu za Dar es Salaam. Na nne, kujenga afya zetu kupitia mazoezi ya mwili. Ni muhimu. Katika msimu wa pili wa mwaka 2024 tulifanikiwa kupata shilingi milioni 160 kutoka kwa washiriki na wafadhili mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa majitoleo yao. Katika majitoleo haya, fedha hizi zitatumika katika maandalizi ya msimu wa tatu wa Pugu Marathon 2025 na zitakazobaki zitakabidhiwa kwa wafuatao. Kiasi cha shilingi milioni 2 zitakuwa ni kwa ajili ya kununua vitabu kwa ajili ya shule ya sekondari Pugu ambayo tutakabidhi leo. Ni shule ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifundisha. Ni shule ya historia. Kiasi cha shilingi milioni 3 tutatoa kwa ajili ya matendo ya huruma katika kituo cha afya Pugu Kajiungeni kwa ajili ya ununuzi wa mashuka. Kiasi cha shilingi milioni 10 zitatolewa kwa ajili ya kuendeleza kituo cha Hija Pugu. Wale ambao wamefika Pugu wanafahamu nikisema kituo cha Hija Pugu basi ni maeneo yale. Sasa namna ya kujisajili kwa ajili ya Pugu Marathon. Tunawaalika waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na washiriki wote kuanza usajili wa Pugu Marathon kwa namna zifuatazo. Kwanza, lipa namba ya Tigo Pesa ambayo siku hizi inaitwa Yas Mixx ambayo ni 58 34 99 5. Narudia tena, lipa namba ya Tigo Pesa kwa sasa inaitwa Yas Mixx, 58 34 99 5 2. Mfumo wa Benki ya Biashara Mkombozi, ambapo mtaalamu wa mfumo huo atatuelekeza namna mfumo utakavyofanya kazi. Tatu, kutakuwepo na mfumo mbadala endapo mifumo tajwa itakuwa na changamoto. Na changamoto inapotokea, maanake mhusika inabidi atoe taarifa kwa wahusika ili aweze kusaidiwa vizuri kwa ajili ya kujisajili. Nne, pia watu wanaweza kujisajili kwa kutumia fomu ambazo zitapatikana katika parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hizo ni namna nne ambazo mtu anaweza kujisajili. Sasa tunakuja kwenye viingilio kwa ajili ya kushiriki Pugu Marathon. Tutakuwa na kiingilio cha shilingi 30,000. Kwa 30,000 kwa mbio zote, kwa maana ile ya kilomita 2.5, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Na kwa malipo hayo utapata mambo matatu yafuatayo. Kwanza, utapata t-shirt ya kukimbilia. Sasa mnaona walivyovaa hawa jamaa hawa, na kuna wengine wako kule nyuma wanaonekana wala wamevaa hivi. Kwa hiyo utapata t-shirt hiyo ya ambayo ni special kwa ajili ya Pugu Marathon. Lakini pili, utapata namba ya kukimbilia na pini za kubandikia. Sasa inabidi uwe nayo hiyo. Lakini wakikukuta pale sasa kasema jamaa ameingia tu hapa, si ametoka wapi. Tatu, pia kutakuwa na maji na matunda kwa wakimbiaji. Kwa haya mambo matatu yule mshiriki atayapata. Sasa tunakuja vile vile kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa, kwa sababu watu ni washiriki wengi, lazima vile vile tunahitaji vile vile wadhamini. Kwa kutakuwa na wadhamini, na katika kutumia vyombo vya habari ambao ni ninyi hapa ambao tumewaalika hapa, ambao tunawaomba sasa wadhamini mbalimbali wajitokeze katika kufadhili mbio hizi. Ikitiliwa maanani mbio hizi zinajumuisha wakimbiaji wengi, basi ni fursa adhimu kwa wafadhili kujitangaza vile vile. Kama kuna makampuni mbalimbali, basi kupitia vyombo vya habari ninyi hapa mtakavyotutangazia huko, basi wengi wanaweza kujitokeza kwa ajili ya kusaidia kudhamini hizo mbio za Pugu Marathon. Ninaelekea kuhitimisha sasa mwisho. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana. Asanteni sana ninyi waandishi wa habari kwa kufika, na najua mmefika, mmesubiri kwa uvumilivu mkubwa, na si kufika tu, hata kunisikiliza wakati naongea. Na tunawaomba sasa mtusaidie kueneza habari hii kwa jamii na wote wenye mapenzi mema waweze kujua nini kitakachoendelea tarehe hii ya mwezi Mei tarehe 31 hapo kuanzia saa 12 kamili. Pia tunaomba waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam waweze kushiriki kwa wingi tarehe hiyo ya 31 Mei 2025. Na kuna kama kauli mbiu fulani hapa, Pugu Marathon, jenga afya, sote tuijenge Pugu yetu. Ninaitwa Stefano Lameck Musomba OSA, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na haya yote niliyosema basi yametolewa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asanteni sana.